Kwa hiyo asante kwa kila ambao unaifuatilia madini.com. Mimi nitoe shukrani zangu kwa sababu kiukweli ni feedback ambazo nakuwa nimezipata, respond ya watu kwenye baadhi ya clip, watu nakutana nao karibu. Yani madini.com ni show ambayo sio rahisi kuiandaa kama show nyingine za kawaida za radio kutokana na package ilionayo, lakini napewa nguvu sana na vile ambavyo watu huwa wana respond na kuonyesha kwamba wanaelewa upande huu, wanaelewa lugha tunayoitumia, wanaelewa vitu vingi ambavyo tunawapatia. So nataka niongee nao mwasikie na tuwasikie pamoja pia kwa wakati tunaenda kuifunga season 2 ya madini.com ambayo inakamilika wiki hii, ikimaanisha tunaanza season 3 ambayo tayari ina vitu vingi, ina watu wapya pia. Thank you. Nimeshamuona mmoja ameshajiunga hapo. Si. Team madini.com wa kwanza amejiunga hapo. Mambo vipi mzee?
Ah, safi kabisa kiongozi.
Okay. Uko sehemu gani kaka na unaitwa nani kwa yule ambaye anakutazama hapa?
Ah, kwa nini naitazama naitwa Blasio Daudi Aule.
Okay. Daudi Aule.
Yeah, anapatikana Mbeya hivi.
Wow, Mbeya. Mbeya sehemu gani?
Mbeya niko Isanga.
I say, hebu niambie kuhusiana na tunakwenda kutimiza season 2 ya madini.com episode 100 nyingine, kwa jumla ni 200. Tuambie ulikutana na sisi wapi madini.com na safari yako so far imekuwaje? Umependa nini? Umejifunza nini? Nini unaweza ukasema kuhusiana na madini.com?
Of course mi madini.com nimeanza kuifuatilia nikiwa Iringa ambapo nilikuwa ndo namaliza form, ilikuwa form 6 nafikiri. Hasa pale ni kama tuseme ndo safari ya kutafuta taarifa na maarifa ndo kama ilikuwa inaanza au akili ndo inapevuka niseme hivyo. Kwa sababu nilikuwa ni mtu ambaye napenda sana kuexplore mambo. Ya toka pale nafikiri kuna kitabu fulani ambacho nilikuwa nimekipata ambacho na nikichukua kile chenye episode 50 cha kwanza kile. Ya ya
Wow. Yeah, wewe ni team madini.com kweli.
Ya, nikawa nimekipitia kile, lakini pia session hizi ndo kila siku nilikuwa nikizisikiliza, lakini kuna ile ambayo ilitokea baada ya kwenda likizo kidogo kwa kule kidogo, si unajua vijijini eh? Ya kwa kule kidogo access hata kupata internet na nini ilikuwa changamoto, lakini baada ya kurudi Mbeya pia nikaendelea kama miaka 3 pia ya kwa chuo kikuu na nini. Kwa hiyo mpaka sasa hizi kwa kweli nimejifunza vitu vingi kwa sababu mko current sana, ndio kitu ambacho kinanifanya mimi niendelee kufuatilia kila siku.
Wow. Na nimependa kwamba kwa hiyo maana yake umekutana na sisi ukiwa A level na ukaenda chuo kikuu na umejisikia kama content zetu zinakushibisha kwamba labda ulivyoenda chuo kikuu hazijawa ndogo kuliko ulivyokuwa, labda haya ni mambo ya watu wa form 6, haya ni mambo ya chuo. Umejifeel bado tunaweza kukushibisha kwa miaka yote hiyo?
Sana sana, kwa sababu bado mko current sana. Kitu ambacho zaidi kinanivutia zaidi ni hizi yani kinavyozungumziwa kitu afu baada ya muda fulani najikuta tena kimetokea, afu unaniambia ni reflect kitu ambacho mshakizungumzia nyuma, ile anavyo connect Razi na wale ambao na nani wengine, ile inanivutiaga sana ile sasa.
Wow.
Na lugha ambayo mnaitumia hii ya kwetu, hii ya vijana.
Oh yeah.
Yeah, ile
Kuna mwingine anajiunga na sisi, kuna Lea anajiunga na sisi, sijui yuko wapi, lakini ni mmoja wa watu ambao Inabidi nijiunge nao hapa kwa ajili ya kusikia na wenyewe.
Hello.
Lea Geuzia, okay. Thank you. Here we go. Naomba nizungumze na Lea kidogo bwana Devi. Lea, mambo vipi?
Salama, habari Gideon?
Safi, uko wapi?
Hello.
Okay, network kidogo. Okay, Lea, sogeza simu vizuri tuweze kukuona kwa karibu, alafu tuambie pia unapatikana sehemu gani, teammadini.com.
Okay, mimi napatikana Kilimanjaro, maeneo ya Boma Ng'ombe.
Okay, Boma ya Ng'ombe. I say Moshi na mashabiki wengi sana pia nilikuja huko. Tuambie safari yako na madini.com ulikutanaje nayo na so far imekufikisha wapi?
Actually, safari ya madini.com ilianza kipindi cha nyuma mwaka 2021 kama sikosei. Nili join, kuna mtu aliniunganisha kwenye group la Madini. Sasa hapo ndo nilipata taarifa zote kuhusiana na kwamba kuna kuwa na kipindi Jumamosi, nikaanza kufuatilia taratibu mpaka leo. Kwa hiyo ni mtu tu aliniunganisha, then nikawa interested, nikapenda the way mnavyotoa story zenu, the way mnavyoelimisha.
Okay.
Kwa hiyo ni show nzuri kwa kweli, niwape pia hongera kwa sababu ni kazi nzuri. Unakuta vijana wengi tunakuwa hatuna exposure, lakini kupitia Madini tunajifunza vitu vingi, sio siri.
Ase, nashukuru. Nini ambacho ukikiona ama ukikikumbuka ama unakijua kwa sababu ya madini.com? Yaani mimi nilikuwa hiki kitu ndio kitu ambacho nakumbuka, madini.com nilikisikia wakasema wow, hao jamaa wamenipa kitu kipya.
Actually kitu ambacho kimenisaidia sana, nakumbuka kuna siku mlifanya show na Scholar Kisanga.
Okay.
Scholar Kisanga, mtangazaji wa BBC, alikuwa anazungumzia swala la tatizo la mental health, ile mental health problems.
Yeah.
Yeah, ile kitu nilikuwa kuna baadhi ya watu ambao nimeishi nao alafu wakawa kama wana hizo changamoto, lakini jinsi ya kudeal nazo ilikuwa ni shida sana. Lakini baada ya kusikiliza yule scholar alivyokuwa anaongea jinsi alivyodeal na tatizo lake, then mpaka akaja akakaa sawa. Unajua, nilikaa nikafikiria, baadaye nikawatafuta wale marafiki zangu, nikawa nawasendia hiyo link kupitia Audiomack ile, nikawa nawatumia wanasikiliza, baadaye wananiambia da, lakini udada mbona kama vile anafundisha kitu ambacho ni kweli. Kama una tatizo alafu hutaki kukubali una tatizo, maanake hauwezi ukatoka kwenye hilo tatizo. Kwa hiyo hicho ni pia ni kitu ambacho nimejifunza na vitu vingine vingi. Exposure ni kubwa, siwezi kuvielezea vyote, lakini vingi. Mko kidijitali sana. Yeah.
I say, shukrani sana I say, nashukuru sana na uzuri ni kwamba Moshi kuna shule pia inaitwa shout out kwa shule ya sekondari Reginald Mengi ambayo walitumia baadhi ya silabasi zetu kufundishia darasani pia hapo Moshi.
Sawa sawa. Okay.
Yeah, okay. Tukirudi kwako kwa Bwana David, nini ambacho unakikumbuka hii ilikuwa ni story ambayo ilibadilisha kama ulivyomsikia Lea?
Mi kuna hii imekuja current sana japokuwa kwa nyuma nyuma kidogo na kwenyewe nilikuwa nikisikiliza vitu vingi ambavyo vilikuwa vikizidi kunibadilisha, lakini kuna hii ya Cosmas Maduro.
Okay.
I say hii kwa kweli imenigusa sana. Sasa ile ambayo nafikiri ndio session yake ya mwisho hii ambayo alikuwa anazungumzia kuhusiana na namna ya kuondokana na ule mnyororo wa ukoo. Yaani nafikiri ilikuwa ni kukata ile mzizi wa laana sijui. Sasa ile ambayo
Yeah, yeah, naikumbuka hiyo session.
ya sasa kuna
Ni kauli gani aliongea Cosmas kwa sababu ilitrend pia hata kwenye mitandao sana.
Cosmas alikuwa amezungumza kwamba kuna muda kuna watu unaweza ukawapuuza ukawa unawasaidia huko huko waliko, kwa sababu wao ni kama ndo chanzo cha tatizo. Sasa afu na pia akazungumza kwamba ile inabidi ufanye utafiti, yani una utafiti sio lazima mpaka useme sana naanza kufanya research kama ile ya kitaalamu, ni ya kuuliza maswali, kwa sababu amesema every sort of knowledge ipo katika maswali. Sasa ile kwa kweli ni kitu ambacho kimenifanya kidogo na mimi nianze kujiuliza baadhi ya maswali ambayo before nilikuwa sina uwezo wa kujiuliza maswali hayo, lakini kuna kitu fulani kimeniingia ambacho kwa kweli kimeanza kubadilisha maisha yangu. So
Wow. I say, leo turudi kwako, kama kuna neno moja ambalo ungependa kumwambia yeyote ambaye anakusikiliza, ambaye wewe kama mtu ambaye umeishi na madini.com, umekaa na madini.com, umeisikiliza and you feel like anahisi ni vipindi vya redio tu, unajua sisikilizi redio sana siku hizi bla bla. Nini unaweza ukamwambia?
Actually kitu ambacho naweza kumwambia kuhusiana na madini.com sio kipindi cha redio tu. Hiki ni zaidi ya kipindi. Nafikiri kila kijana anaweza akasikiliza na kitamsaidia sana. Yaani kuna vitu mnagusa kila eneo, yani sio kwenye teknolojia, sio kwenye dunia inasemaje, sio kwenye yani lifestyle, mnazungumzia mambo mengi. Kwa hiyo kwa vijana wa kisasa, vijana wa sasa hivi, wasikilize, yani wasikilize na kufuatilia. Mimi sometimes naweza nisipate muda kwenye redio, lakini Audiomack naingia nasikiliza, zipo zile video za tangu muda, audio zile nazisikiliza sana na Exposure, yani unavyosikiliza, yani the more you know, the more unajua kwamba ulikuwa hujui.
Yeah.
Kwa hiyo ni vizuri kusikiliza. Kwa hiyo vijana wasikilize, ni jambo zuri sana. Kipindi ningekuwa sijui na uwezo ningesemaje, lakini tuendelee kukipromote.
Oh yeah. So thank you so much guys, na moja ya kitu ambacho natamani kusikia kutoka kwenu watu ambao mashabiki wa hiki ninachokifanya. Watu walikuwa nikikutana na watu live huwa wananiambia kwamba sifanani na nilichokuwa nakifanya, walikuwa wanahisi mimi ni mkubwa sana. Huwa mna feel nini mkinisikiliza kwenye redio? Tuanze na Debbie.
Yeah, of course. Yani the way ukiwa redioni na ukiwa live kuna utofauti mkubwa of course. Kwa mimi mwenyewe nimeshtuka kwa sababu nilikuwa najua nakutana na bonge ya mtu. I say kwa kweli hii kwa kweli mwenyewe nimeona tofauti kwa sababu the way nilivyokuwa nakusikia na nilivyokuja kukuona live hivi ni vitu viwili tofauti kwa kweli.
Yeah. I hope tutakutana karibu.
Na ukiangalia
Nitakuja Mbeya, I hope tutakutana tena au utakuja Dar es Salaam. Vyovyote utakavyokuwa, msimu wa tatu utakuwa na surprise nyingi, naomba niwaambie, ikiwemo nitatamani kuwaona kwa karibu, tukutane sehemu, Cosmas Madulu mumuone akiwa anafanya hivi vitu. Lea, wewe ulipokuwa unamsikia jina, ulipokuja kumuona, tell me something.
Ah, okay. Hapo sijui nisemeje, lakini niseme ni kijana smart.
Hicho hicho kinachokuja kiseme.
Yes, niseme ni kijana smart. Yeah, anafanya vitu vyake kwa mpangilio.
Wow, thank you.
Yeah, yuko vizuri, yuko vizuri. Kwa hiyo
Yeah, thank you. I hope haukuwa disappointed. Uzuri haukuwa disappointed kama nani, kama David.
Eh?
I hope muonekano haukuwa disappointed kama David. David alijua ni bonge la mtu.
Hapana, sijawa disappointed.
Okay, jamani, shukran sana, nisiwaibie muda na bando lenu. I really appreciate kwamba mmejitokeza hapa na kutoa hizi shuhuda zenu kuhusiana na madinidotcom. Niwaahidi kwamba msimu wa tatu unakuja, na naomba yeyote ambayo mnahisi mnamfahamu anatamani akijue hiki kipindi, naomba mshare naye. Ni kitu ambacho I hope mnakifanya pia. Thank you so much guys.
Okay, asante.
Shukrani sana Gray.